Karibu ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, nikusomee vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo siku ya Jumatano tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2022. Nikianza na gazeti la kwanza, kama unavyoona ni gazeti la Mwananchi. Habari ya kwanza inasema kwamba Swila alivyofunga ushahidi wa Jamhuri kesi ya kina Mbowe. Habari zaidi unaipata kwenye gazeti la kweli la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mikopo ya vikundi inavyopigwa nchini, wabunge wacharuka itafutwe, vigogo halmashauri na wanasiasa watajwa kuhusika. Habari zaidi unaipata kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Rais Samia atoa mwanga mkataba wa EPA, ni kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Mwananchi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Mwananchi inasema kwamba mwarobaini Morogoro Ngorongoro samani inasema kwamba mwarobaini mgogoro wa Ngorongoro watajwa ni kwenye ukurasa namba 5 gazeti la kweli la Mwananchi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba RPC Tabora aeleza jinsi mtuhumiwa alivyofariki, ni kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Mwananchi. Habari kwenye gazeti jingine nalishika ni gazeti la Zanzibar Leo, kama unavyoliona kwenye kurasa ya kwanza gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari ya kubwa ya kwanza inasema kwamba habari tabia atembelea ZBC kuangalia athari za radi. Habari kubwa hii unaipata kwenye kurasa za ndani ya gazeti la kweli la Zanzibar Leo. Habari nyingine inasema kwamba Haruni awaonya watumishi wenye lugha chafu. Habari zaidi ni kwenye kurasa ya ndani ya gazeti lako hili kurasa namba 3. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Kokota walalamikia utoro wa walimu. Habari zaidi pia unaipata ukishika gazeti hili la Zanzibar Leo kwenye ukurasa namba 4. Habari nyingine inasema kwamba wagonjwa wa uviko 19 wakamatwa wakisafirisha madawa ya kulevya. Habari zaidi pia unaipata kwenye kurasa za ndani ya gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba CP Awadhi awaweka mguu sawa polisi, abainisha mikakati kukabili uhalifu, aonya uzembe, muhali na uvujishaji siri. Habari zaidi ni ukishika gazeti lako hili la Zanzibar Leo unaweza ukapata taarifa zaidi. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Uhuru. Habari kubwa ya kwanza inasema kwamba Rais Samia, serikali itajenga kiwanda cha chanjo nchini, ni kwenye ukurasa namba 5. Kuna habari zaidi kwenye gazeti lako hili la Uhuru. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mbaroni kwa tuhuma za kumbaka kikongwe. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 3 kwenye gazeti lako hili la Uhuru kweli daima. Habari nyingine kwenye gazeti hili inasema kwamba RAAWA yaisifu serikali kuyafungulia magazeti. Habari zaidi pia unaipata kwenye kurasa za ndani za gazeti hili la Uhuru. Kubwa nyingine inasema kwamba ziara ya Rais Samia Ufaransa, wasomi waanika mafanikio lukuki, wasema ni fursa kubwa kwa ukuaji uchumi katika eneo la bahari. Kampuni 60 za Ufaransa kuwekeza nchini, ulinzi bahari kuu kuimarishwa, ni kwenye ukurasa namba 2 utapata ripoti zaidi. Shika hili gazeti lako la Uhuru kweli na daima. Habari kubwa nyingine inasema kwamba ajinyonga chumbani kwa mpenzi wake huko Katavi. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 19 kwenye gazeti lako hili la Uhuru. Habari kubwa nyingine unamuona ni habari picha inasema mazungumzo, kama unavyoona hapo ni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akizungumza na Rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya Mr. Charles Michel, makao makuu ya baraza hilo jijini Brussels huko Ubelgiji. Hiyo ndio habari picha unavyoiona kwenye hili gazeti lako hili la Uhuru. Habari kubwa nyingine inasema kwamba ujumbe amka umezepitu waombi wamuibua waziri Ummy. Ujumbe wa amka umezebitu P2 wamuibua waziri Ummy kwenye kurasa namba 5 utapata taarifa zaidi kwa nini imemuibua waziri Ummy. Habari kubwa nyingine kwenye kurasa namba 3 ya habari kwenye habari gazeti la kweli la Uhuru kweli na daima anasema kwamba kiwango cha kuishi watoto wenye saratani chaongezeka. Hii ni gazeti la Uhuru. Gazeti lingine ni gazeti la Majira.
Habari kubwa ya kwanza inasema kwamba Kutwa amejinyonga acha ujumbe mzito, ni kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mvua za kuhamisha ujenzi wa barabara Ruvuma, kwenye ukurasa namba 4 utapata hii taarifa zaidi. Habari nyingine inasema wakulima watakiwa kupima udongo kabla ya kulima, kwenye ukurasa namba 7 gazeti hili la Majira utapata hii ripoti zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kuugua kwa masoko kuungua samani kumlazi ni kuungua kwa masoko, askofu atoa ushauri mazito kwa Rais Samia, ukurasa namba 4 utapata taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba madereva wa malori wamegoma, RC agomewa, ni kwenye kurasa namba 4 utapata taarifa zaidi ukishika gazeti lako hili la Majira. Habari kubwa nyingine inasema kwamba atakapozikwa Dr. Mwele Malecela hadharani, kwenye ukurasa namba 4 pia unapata hii ripoti zaidi. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Nipashe. Kwenye gazeti hili la Nipashe habari ya kwanza inasema kwamba Zitto Kabwe awaangukia waliokosa uongozi, kwenye ukurasa namba 17 utapata taarifa zaidi kwenye gazeti la kweli la Nipashe mwanga wa jamii. Habari kubwa nyingine inasema kwamba saa 56 hatima kesi ya Mbowe, kitandawili kuteguliwa Ijumaa kama ana kesi ya kujibu. Mlalamikaji Boazi kutotoa ushahidi, Jamhuri yafunguka, kwenye ukurasa namba 2 gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii utapata hii taarifa kamili kuhusu hatima kesi ya Mbowe. Habari kubwa nyingine inasema kwamba waliojitolea wakati wa corona sasa kulipwa posho, kwenye ukurasa namba 10 utapata taarifa nyingi zaidi. Habari nyingine inasema kwamba ajinyonga madai ya kusikia sauti ya marehemu mamaye, kwenye ukurasa namba 2 kuna taarifa zaidi. Habari ya michezo kwenye gazeti ya la Nipashe mwanga wa jamii inasema kwamba Morrison ndani Simba, Kanuti Sakho nje, kwenye ukurasa namba 24 kuna taarifa zaidi. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Jiji linaanza na habari ya michezo inasema kwamba kocha Kagera awamwagia sifa wapinzani wake, kwenye ukurasa namba 2 ya gazeti lako hili la Jiji kuna taarifa zaidi. Habari nyingine inasema kwamba wanne mbaroni kwa biashara ya viungo vya binadamu, kwenye ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Jiji ni ukurasa namba 5 utapata hii habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Tanzania kutengeneza chanjo ya Uviko ni kwenye ukurasa namba 7 gazeti la Jiji unaweza kuipata hii habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba watumiaji wa P2 hadharani kupata saratani na ugumba. Wataalamu wetu wamehakikishia kuwa matumizi holela na ya mara kwa mara ya P2 yanaweza kusababishia ugumba na saratani. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ndo ametoa hiyo kauli. Habari kubwa nyingine inasema kwamba jiji la Tanga lapitisha bilioni 73 bajeti ya 2022 mpaka 2023. Maelezo zaidi ni kwenye ukurasa namba 5 wa gazeti lako hili la Jiji. Habari kubwa nyingine inasema polisi feki wauzaji wa madawa ya kulevya wadakwa huko jijini Dar, ni kwenye ukurasa namba 8 wa gazeti lako hili la Jiji unaweza ukaipata hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine ni habari picha, kama unavyoona ni Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, akiwa huko Ubelgiji akiwa amesimama na kama anatembea hivi na kama tulivyosoma awali, huu ni Charles Michel, rais wa Umoja wa Ulaya. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Jiji kwa ndani zaidi. Nikishika gazeti la mwisho, hili ni gazeti la Tanzania Leo. Habari ya kwanza inasema kwamba wanne mbaroni kwa uuzaji wa viungo damu na damu ya binadamu. Kwenye ukurasa namba 4 wa gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, utapata hii habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Morrison arudishwa kuongeza nguvu CAF kwenye ukurasa namba 1 na namba kwenye ukurasa namba 24 ndo kuna taarifa zaidi kwenye gazeti lako hili la Sauti ya Mtanzania, Tanzania Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Tanzania kuzalisha chanjo ya Uviko 19. Rais Samia afafanua kwa kina, asema aiomba Ubelgiji iunge mkono wazo hilo, aipigia debe Burundi ipate utulivu na amani. Kwenye habari namba kwenye kurasa namba 3 utapata hii habari kiundani Na utaweza kuisoma uelewe zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba serikali ATCL inajiendesha kibiashara. Kwenye ukurasa namba 4 kuna taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba siri nzito yafichuka usafirishaji dawa za kulevya. DCEA yaeleza ugonjwa wa uviko 19 ulivyochangia. Kwenye ukurasa namba 3 utapata taarifa zaidi kwenye gazeti lako hili la Tanzania Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba ajira 7,000 za walimu msingi na sekondari za nukia. Kwenye ukurasa namba 2 kuna habari kiundani zaidi. Usisahau kusubscribe ndugu mtazamaji kwenye hii channel yako pendwa uweze kupata taarifa na habari kwa uharaka zaidi.
Na kwenye magazeti ya michezo,
Nikianza na gazeti la michezo, gazeti la kwanza ni gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari ya kwanza ni kuhusu mechi ya Yanga na Biashara ambayo imechezwa hivi jana, ambayo ilitoka 2-1, Yanga ilishinda 2, Biashara ikashinda 1. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mtangoja sana Mayele atupia ngoma 8 bora, posho zaongezwa maradufu. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la kweli Mwanaspoti ni kuhusu mechi ya Inter Milan ikienda kucheza na Liverpool siku ya leo saa 5 usiku. Habari kubwa nyingine inasema kwamba maswali tata kifo cha Sonso. Kwenye ukurasa namba 14 utapata hii taarifa kiundani zaidi. Ni gazeti la Mwanaspoti. Nikishika gazeti lingine bado sijamaliza samahani ndugu mtazamaji. Kwenye gazeti la Mwanaspoti kuna habari kubwa nyingine inasema kwamba show ya Simba na Ruvu balaa Mo arudisha mzuka Simba. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Champion, habari ya kwanza inasema kwamba baada ya kusamehewa Morrison alizua upya kwenye Simba SC, apewa masharti mawili. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Champion inasema kwamba Sonso alipelekwa hospitali akaomba arudishwe nyumbani. Yadaiwa alipigiwa simu na mtu akimtaka asikubali huduma ya hospitali. Dada yake asimulia kila kitu hadi mauti alipomfika. Habari zaidi unaipata kushika gazeti la kweli la Champion. Habari kubwa nyingine inasema kwamba njooni kama mnaweza, ni maneno ya Yanga baada ya kushinda mechi dhidi ya Busara, dhidi ya Biashara. Samahani ndugu mtazamaji. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Nabi kufika mishahara ya mastaa Yanga. Habari nyingine ya Yanga inasema kwamba Yanga yaitangulia Simba robo finali FA. Habari nyingine ni ya Simba inasema msiofu, wametushikia nafasi yetu ligi kuu bara. Haya ni magazeti ya michezo na ndio mwisho wa magazeti wa siku ya leo. Asante.